Maana yeye ndio ile siku. Tangu ile siku inapoanza kuhesabiwa, maana yake ndio mwanzo.
Alipozaliwa.
Hata huko nyuma zinahesabiwa negative.
Zinahesabiwa kutokea pale kwake, ndio zikaanza kuhesabiwa kurudi nyuma. Maana yake yeye ndio kama kaleta hesabu ya siku.
Sababu yeye ndio siku.
Kwa sababu yeye ndio siku. Kristo ndio siku.
Ndio maana anasema yeye ndio mwanzo.
Na yeye ndio mwisho. Yes. Na ndio nakwambia wewe uko ndani ya mwisho na uko ndani ya mwanzo. Ngoja niwaambie kweli. Watakatifu wakisikia maneno namna hii yakawafanya wajijue wao ni kina nani, hakuna mahali panatakiwa kuwa na sherehe kubwa kama ndani ya kanisa.
Yeah.
Yaani itafika mahali hamwashuhudii watu waje, ila zile kelele na sherehe za shangwe na watu wanavyoonekana wanavyoingia, ah, bwana vipi bwana, habari za siku, shughuli zako zinaendeleaje bwana, vipi mambo, yaani mlivyo happy. Watu wasema hao jamaa mbona wana furaha wakati wote? Ina maana hao kutani na mambo magumu, hawakabwi usiku hawa. Tukabwi. Ay. Sikia. Unajua kuna wakati watu wanagoma kuja kanisa kwa sababu ukikuona tu wewe mwenyewe ni sikitiko.
Yaani ilivyo ni opposite. Yaani mtu aliye na Kristo yani mnyonge, alafu yuko kimaombi maombi.
Yaani iko kinyume. Yaani mtu aliye yaani unaona mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Anataka kanisa, yaani kanisa mtafikiri kuna greda nyuma linamsukuma pia. Yaani hata level ya Daudi aliyekuwa anatumia damu za ng'ombe na za wanyama tujafikia. Yeye anasema na alifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Alifurahia kwenda nyumbani kwa Bwana.
Imagine sasa hivi kwa nyumbani kwa Bwana ni ndani yako.
Yeye alifurahia kwenda. Vipi wewe ukiambia wewe ni nyumba ya Bwana? Ni kama nalifurahia waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Mimi nyumba ya Bwana.
Si anasema kwani hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Manake wewe sasa ndio temple ya Mungu, wewe ndio Yerusalemu ya Mungu ambayo watu wanakuja kuabudu.
Yeah.
Watu wanaabudu vipi? Wakifika maneno wanayosikia kutoka kwako, maneno wanayo, yani mtu anatoka pale kasika. Ndio maana unakuta mtu akiondoka, watu wengi wanakuambia apostle, nikisikia anajikuta natoka kwako mwepesi, kichwa kinaelewa, natoka najua ndafanya, natoka naona naweza. Kwa nini? Amekuja Yerusalemu ya Mungu.
Niabudu.
Ya. Mimi ni Yerusalemu ya Mungu najua. Huwaga napumzisha watu. Unajua wewe ni mahali pa mapumziko. Mtu akija kwako anatakiwa atue mizigo. Alafu akiondoka, yani anawaza yule jamaa, yani yule jamaa, yani kwa nini? Ni mahali ambapo anakuja kufanya ibada. Ibada ipi? Yale maneno unayosema, yale maneno unayoongea, moyo wake unaabudu mbele za Bwana, moyo wake unaadhimisha mbele za Bwana. Kwa nini? Maneno yanayotoka katika Yerusalemu ambaye ni wewe. Waebrania anasema amjui ya kuwa tumeuingia, anasema lakini sisi tumeuingia Yerusalemu wa wapi? Wa mbinguni. Unajua na shida kutembea sana kwenye mambo kwa sababu naona nawavuta, inabidi nirudi tena huko. Tupige mbio ndugu zangu, mambo ni mengi mno. Tupige mbio, bado tuko nyuma. Haya mambo ya kila siku kuambiwa dhambi yanatuchelewesha sana. Dhambi ilishachukuliwa, dhambi sio issue. Wewe unatakiwa umjue baba yako. Unamjua baba yako kwa njia gani? Ya kumtazama Yesu. Yesu ni kioo chako. Unamtazama Yesu ili uwe nini? Umtazami Yesu kujiona kwamba Yesu hapa ni mpole mpole, asa na mimi nijitahidi niwe mpole. No, unapomtazama Yesu unajiona. Si unajua ukienda kujitazama kwenye kioo, ukienda kwenye kujitazama kwenye kioo, wewe unaniona mimi?
Anna.
Sasa
Apostle, sikutoi, ila hii tusipoisoma itakuwa hatujatenda.
yeah. Asante sana. Basi tusome.
Hebu
Ya, mzee Neema ameomba isomwe hiyo. Waebrania.
isome na Isaya 60. Ukipata nafasi utaisoma yote. Lakini nataka unisomee Isaya 60 kuanzia 12, afu isome mpaka mstari wa 14.
Yeah. Kumbuka hili ni darasa.
Isaya 60 kuanzia 10.
Kumbuka hili ni darasa.
Na ukisikia uhuru wa kuongea kama ndugu yangu alivyoongea, paongea kwamba mwalimu samahani. Ndio maana ya darasa. Sisi hatuko hapa kukuhubiria hubiria hubiria alafu tukuache uende. Ndio maana tukasema tuna siku ya maswali pia. Tutakuwa na siku ya kujibu maswali yote. Wewe njoo uulize yote yote yote, uliza. Tutakujibu kwa sababu majibu yapo.
Hebu isome 60.
Karibu.
Isaya sura ya 60 mstari wa 12 inasema hivi: kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kututumikia wataangamia.
Ndio.
Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, mberoshi na mtizari na mtesheuli pamoja, ili kupambana mahali pangu patakatifu.
Amen. Kupapamba.
Nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu, na wana wa watu wale waliotutesa watakuja kwako na kuinamia, na wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako.
Amen.
Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa mataifa, wa Mtakatifu wa Israeli.
Yeah. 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 Sayuni. Hebu irudie tena hiyo ya mwisho hiyo.
Na
Umeikata sana, umeikata, unaipoza.
Hebu ngoja kidogo.
Yeah.
Ngoja kidogo.
Yeah.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nitatumia mic hii. Ngoja kidogo. Sikiliza hii 14 anasema na watu wa watu wale
wana
Ndio.
waliokutesa watakuja kwako.
Yeah. Watakuja kwako.
Anamuongelea mtu ambaye amemwamini Kristo, watakuja kwako na kukuinamia.
Yes. Yeah.
Ndio ulikuwa unasema wewe watu watakuja kufanya ibada kwako.
Yeah.
Watakuja kwako, watakuinamia. Nao wote waliokudharau watakujinamisha hata nyayo za mguu yako.
Yeah.
Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa Israeli.
Mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa Israeli.
oh.
Naeleweka ninachosema? Confirmation ya Isaya ambayo ukianza pale mwanzo anasema nuru itawazukia, anasema inuka uangaze, kwa maana nuru imekujia
Pia
na mwanga wa kuzuka kwako umekuzukia, inuka uangaze. Alafu Yesu anapokuja anasema wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Akisema wewe ni nuru ya ulimwengu, manake haya yote Isaya aliyosema ndio wewe.
Amen.
Na ndio hiki ambacho kinatabiriwa kwako, kwamba walikuonea, walikutesa, walikudharau, hawakupita kwako, lakini sio sasa.
Watakuja.
Kuna mtu anaweza kusema amen. Amen. Nasema kuna mtu anaweza kusema amen. Amen. Kwa nini? Sasa hivi wewe sio yule.
Watainama tu.
Yaani kama kuna vitu uwaga napataga kidogo, yani napata shida kuvikumbuka, ni kama kukabwa na wachawi hivi usiku. Nimesahau, unajua. Hata ningeenda katikati ya wachawi kiasi gani, wanajuaga. Unamkabaje Kristo? Unaikabaje roho? Yeye roho, mimi roho. Afu mimi ni kuu. Unaikabaje mfano? Wachawi wanakaba ni ule mfumo tu ambao umo ndani. Na huo mfumo msisitizo wake ni ule, kabla hujalala omba. Hakikisha umefunga na kukemea na kumwaga damu kwenye kona. Ndio huo mfumo ambao wachawi wanakaba. Naona mmetoa macho, napenda mlivyotoa macho. Yaani huo mfumo ndio wachawi wanavaa nini? Wanakaba. Unajua kwa nini wanakaba? Au siku zote unazokaba ni siku ambazo hujaomba. Kwa sababu wao ndio walioweka huo mfumo ndani. Baba yao, baba wa uongo ndio ameweka huo mfumo ndani. Na yeye ndio anajua huyu jamaa ameomba, leo huyu jamaa hajaomba. Kaba. Ngoja niwaambie ndugu zangu, nyinyi ambao mna watoto hapa, watoto wadogo, labda wanalala chumba cha pili. Kuna hata siku moja mtoto wako amekwambia, baba, ukiamka saa 8 usiku saa 9 njoo pita chumbani uniangalie kama nimejifunika au nimelala vizuri. Kuna hata mtoto mmoja amewahi kukwambia? Amewahi kukwambia mtoto namna hiyo? Hajawahi. Ila ukiamka saa 8 utakuta umeshapita chumbani, umeangalia, utavuta shuka, utamfunika funika vizuri, utamweka, afu unaenda zako huko uani unakokwenda. Kwa nini unafanya vile?
Ni mwanao.
Ni baba. Yule ni mwanao. Ni jukumu lako wewe kumwangalia. Vipi baba yetu aliye mbinguni? Anasema kama nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa vipawa vyema hawa watoto wenu, vipi mimi? Naeleweka ninachosema? Ninaeleweka ninachosema watakatifu?
Amen.
Nauliza, naeleweka ninachosema?
Yeah.
Maana yake nini? Kama ninaamini kabisa kwamba Mungu ni baba yangu, manake nimeomba sijaomba, kulala kwangu ni salama. Na sio kuomba kwangu ndio kuna kuamua mimi nilale salama. Ila ni mahusiano yangu na baba ndio yanayoamua mimi niwe salama, kwa sababu mimi natambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Na unajua nikianza kutambua hivyo, hata maombi yangu ambayo tunaita maombi, sisi tunapenda kuyaita mazungumzo, sisi kwetu tunaita mazungumzo. Mazungumzo na baba kitakuwa ni kitu cha kuenjoy, sio kitu cha mzigo. Kama kuna kitu kinakera watu ndani ya kanisa leo ni mwito wa maombi. Kwa sababu hata aliomba hajawahi kujibiwa, naye hajui hata lini atajibiwa. Na changamoto kubwa ni kwamba Mungu hana store ya kuhifadhi maombi. Yeye amesema ombeni nanyi mtapewa. Ni tit for tat, unaomba unapewa. Sasa napita maeneo mengi. Napita pita maeneo mengi. Kwa nini? Kuna kitu Mungu anaongea ndani yako.
Amen.
Kuna kitu Mungu anakipanga ndani yako.
Amen.
Kuna mwendo Mungu anautamani uanze kukimbia katika Kristo. Kwa nini? Tumechelewa sana, tuko nyuma ya wakati. Kuna mambo mengi tunatakiwa tuyakomboe. Kwa nini? Muda tulionao ni mchache. Kuna mambo tunatakiwa tukimbie nayo kwa spidi. Tuongee habari njema kwa muda mchache tuliopewa. Tuziongee habari njema. Haleluya. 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 Yes. Wewe ni uzao uliobarikiwa. Roho yako ni mpya, ni kitu kipya kabisa. Ni kama una safari ya ufahamu wako kuitwa roho yako ilipo. Kwa nini? Roho yako inakaa mbinguni ingawa unakaa Urambo. Sasa ufahamu wako uko kwenye mazoezi ya kwenda roho yako ilivyo.
Ilipo.
Naeleweka jamani ninachosema?
Amen.
Yes. Hebu waza, unaamka asubuhi, usema Baba asante kwa siku hii, siku hii imebarikiwa na mimi ni mbarikiwa, umenipa siku njema kabisa, umenipa siku njema kabisa, na ninakwenda kuwa majibu kwa watu wanaokuja mbele. Yaani waza tu asubuhi unapoanza kuongea namna hiyo, unaanza kusema maneno kama hayo. Naeleweka ninachosema? Unasema maneno ya namna hiyo, unaongea. Kwanza hayo maneno tu unavyosema ndani yako inainuka. Unajua kuna maneno ukiongea tena wewe unajisikia vizuri, eh? Alafu kuna maneno unaongea mpaka wewe mwenyewe unajisikia aibu. Sasa unatoka umelewa hayo maneno. Umeongea na kuongea, umeongea na kuongea, umeongea na kuongea. Umefika mahali unavotoka, mtu akikuona tu kwanza anaona sura yako iko wima, anaona uso ambao umechangamka, uso umejaa furaha. Kwa nini? Ameongea uzima wa kutosha usiku. Alipoamka kwanza malalamiko, amejijua kwamba yeye ni jibu, dhambi zake zimechukuliwa, hana sehemu ya kutubu tena kwa sababu ilishaondolewa. Haleluya.
Kuna kitu nilikuwa naongea jana. Kuna kitu nilikuwa nazungumza jana. Nikawa naelezea kuhusu maisha yangu, jinsi nilivyo struggle. Nikajua kwamba nikienda kanisani nitapata majibu ya maisha yangu, nitabadilisha maisha yangu, yatakuwa bora. Lakini nilipoenda kanisani ni maisha yangu yakawa mabaya zaidi, kwa sababu nikajikuta nimekuwa mtoto muovu sana, lakini kwa akili ya kanisani.
Yeah.
Yaani kwa akili ya kanisani vile nilivyokuwa nilikuwa sawa sana, ila kwa akili ya jamii nilikuwa muovu kabisa.
Yeah. Yeah.
Sababu kwa akili ya kanisani nilikuwa nampendeza mchungaji wangu, ile jinsi ninavyomwambia, jinsi ambavyo hata nimemchukulia huyu apostle alivyosema hapo kwamba nilichukulia mzazi wangu mchawi, mimi nilifika level hiyo.
Hello.
Yaani nilifika level hiyo kusema mimi babangu mchawi. Na sio kwamba mimi nilisema, ni kwenye maombi.
Yeah.
Si unajua yale maombi mnaomba, unaomba afu mtu mmoja anakuambia ni kitu nimeonyeshwa, mnamaliza afu mnasema nani alionyeshwa nini? Si unajua yani kuna maombi fulani kama ya kichawi.
Yeah.
Umeelewa? Yaani onyesha mwili, basi mmoja akaibuka kwangu akaniambia nimeonyeshwa mimi babako inaonekana mchawi.
Yeah.
Hivi unasikia hiyo?
Hello.
Afu kwa sababu ile nimeshakuwa radical, kwa sababu ya kuamini vile vitu ambavyo naambiwa kila siku, kuhusu kwamba nilikuwa naambiwa dhambi Jumatatu, Jumanne, Jumatano naambiwa dhambi. Kwa wakati wote mimi dhambi imenijaa.
Dhambi.
Kwa hiyo nikiambiwa kitu kama kile, yani nakiamini mara moja. Nilimchukia babangu mchawi. Afu nikaambiwa vitu vigumu anavyofanya. Yaani nikaviamini. Lakini kwa sababu ya system ya kanisani.
Yeah.
System ya kanisani, ya kanisani kabisa.
Yeah.
Ya maombi brothers, ya maombi and sisters. Maombi kabisa tunafanya, afu unaambiwa mambo ya kiovu, unaingia unakuwa mtu wa uovu kabisa. Kwa hiyo nikawa mtu wa uovu kabisa. Lakini niliishia jana nikasema namshukuru Mungu kwa sababu baadaye nilianza kupata neema ya kusikia maneno ya uzima ambayo apostol alikuwa anazungumza hapa, ambayo Mungu alikuwa anaazimia tangu mwanzo kuwapa wana wa Israeli. Utaenda kusoma kwa wakati wako. Wengine wameuliza hiyo apostol alisema ilitoka hapo. Utaenda kusoma kwenye Matendo ya Mitume 5, eh?
Okay, yeah.
Matendo ya Mitume 5 utaenda kukutana na hiyo story kwamba Mungu alikuwa na mpango wa kuwapa wana wa Israeli maneno ya uzima. Ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Mungu hakuwa na mpango wa kuwapa wana wa Israeli Torati hata siku moja.
Yeah.
Alikuwa anataka kuwapa maneno ya uzima, lakini walipoabudu tu sanamu Mungu akagairi, akairisha, akasema sasa kwa sababu mnataka kuabudu sanamu basi nimewaacheni ili muabudu jeshi la mbinguni.
Mwabudu jeshi la mbinguni, yes.
Kwa hiyo akawapa Torati. Bible inasema kwenye Ezekieli, anasema aliwapa amri ambazo sio njema ili wasiweze kuishi kwa hizo, ili wafe, sababu nia yake ilikuwa wafe. Kwa hiyo maneno ya mauti yalianza kuoperate kutoka pale.
Yeah.
Leo hii kanisa limeshindwa kuchambua, apostol amesema hapo mwanzo, limeshindwa kuichambua hii Bible kusema kwamba haya ni maneno ya mauti na haya ni maneno ya uzima. Wameshindwa kuchambua.
Yeah.
Wameshindwa kuelewa. Wanamletea leo mtoto wa Mungu maneno ya mauti na wanataka waishi naye.
Ndio.
Watoto wanakuwa radical. Sasa time imekuja. Time imekuja tuanze kusikia maneno ya uzima.
Yes, sir.
For a change.
Yeah.
Tusikilize maneno ya uzima kwa kubadilika. Yani anasema walk in the spirit, na kwenda nasema kwa Kiingereza anasema walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh.
Yeah. Kuenenda kwa roho. Yeah.
Yani tembea katika roho nawe hautazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Tamaa za mwili. Yes, sir.
Unatembeaje katika roho? Watu wengi wanafikiri kutembea katika roho ni katika ile hali ya yani kujikamua, yani katika namna ya kujitenga sana na vitu fulani katika namna no.
Kujikamua.
Yani kutembea katika roho, yani sio niiwekeje? Lakini ni kutembea katika namna ya roho, katika namna ya amezungumza hapa apostle, amesema kama katika namna ya upendo. Yani anasema asili yetu sisi ni roho.
Yeah.
Ndio asili yetu iliyoko ndani.
Yeah.
Na roho ni upendo. Tumesoma kwenye Yohana anasema Mungu ni upendo.
Yeah. Yes, sir. Mungu ni upendo.
Sasa tutembee katika roho. Yaani njooni mjifunze kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
Mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Wa moyo. Sasa tujifunze kwake kwa mpole na unyenyekevu wa moyo. Walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh.
Yeah, yeah.
Yaani hizi flesh zote zinakuja kwa sababu tu hatutaki kutembea katika roho na hatutaki kujifunza. Kutembea katika roho ni katika hali ya kujifunza. Hata mimi zamani ilikuwa ni tough sana. Yaani hivyo apostle, yani mtu ikitokea yani akijichanganya kama hivyo ulivyosema amenipiga bao, yani atakuwa amekosea sana.
Yeah. Ameenda mbali.
Yaani atakuwa amekosea, atajuta. Ila sio leo. Ila ni hatua. Ni hatua.
Yeah.
Sio leo, ila ni hatua. Lakini hiyo hatua unaendaje?
Yeah.
Unajifunza.
Yeah.
Unajifunzaje? Unasikiliza.
Yeah.
Anasema kimjazacho mtu ndio kinafanya nini? Wewe kimekujaa nini?
Kinachoujaza moyo wako.
Nilikwambia ratiba jana, nilizungumza ratiba yangu. Ratiba yangu ilikuwa Jumapili ibada. Jumapili ibada. Nikifika ibadani asubuhi mpaka naondoka, ile ibada zetu zilikuwa zinaisha saa 10, unajua.
Yeah, yeah, ndio.
Mwanzo mwisho ni dhambi.
Ehe.
Zambi, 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 zambi mpaka namaliza. Kesho yake Jumatatu kukulia wokovu, zambi. Kwa hiyo fikiria zambi inavyonijaa. Zambi, zambi, zambi. Jumanne cell group.
Yeah.
Zambi, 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 zambi. Si ndio?
Ehe.
Eh? Jumatano nafikiri ndio kama tulikuwa tunapumzika.
Ndio.
No, Jumatano kuna ibada za katikati. Tunaenda sasa pale penyewe tena zambi. Alhamisi. Kwa hiyo mimi kilichonijaa zambi.
Zambi, zambi, zambi. Kwa mimi nimejaa zambi, zambi tu, zambi, zambi tu, zambi, zambi. Hiyo na yenyewe hiyo kitakachonijaa ndio hicho, na kitakachonitoka wakati wote ni nini unafikiri? Zambi. Sasa let's go for a change. Una changeje? Hebu tujaze haki. Haki, haki. Yaani kila wakati ukiwaza ni haki, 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 haki. Sasa mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Alafu sio uishi tu mimi mwenye haki. Huyu naye ni mwenye haki. Yule naye ni mwenye haki. Yule, yani hivyo. Kila wakati wewe kimekujaa haki, kitakutoka haki. Hautamhukumu mtu, hautamnyoshea mtu kidole.
Yeah.
Yaani itakuwa utafika msome Warumi, some Warumi. Warumi 2. Nasoma Warumi 2. Sikiliza, sikiliza. Anasema kwa hiyo wewe mtu wae yote uhukumuye. Unasikia? Koma. Wewe wae yote hukumuye huna udhuru.
Ndio.
Kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe hukumuye unafanya yale yale. Halo?
Yeah.
Kwa kuwa wewe hukumuye wayafanya Yale yale.
yale yale.
Apostol hapa ametoka kuzungumza. Anasema tunawachapa watoto kwa sababu tunajua anataka kuyafanya yale yale. Tuliwahi kuzungumza kwenye program fulani kwenye Top TV jinsi tulivyokuwa tunawalea watoto wetu. Mimi nilizungumza experience yangu, Apostle akazungumza. Mimi nilimpiga sana binti yangu. Binti yangu nilimpiga sana. Yaani nilimpiga mpaka wakati mwingine, yani unajua mpaka wakati mwingine nikikaa hata hivi karibuni nikikaa likinijia vizuri, yani nikalikumbuka lilivyo, uwaga na machozi yananitoka. Yaani nikikumbuka jinsi nilivyomfanya, machozi yananitoka. Lakini nini nilikuwa nafanya? Nilikuwa nampiga, nilikuwa naangalia mimi nilivyokuwa. Alafu namuona kama yeye naye anaenda huko. Kwa kumbe nilikuwa najipiga mwenyewe. Haikuwa sahihi. Nilimfanya yule binti akawa mbaya kuliko. Nilimfanya yule binti, mwisho wa siku nilimpiga mpaka akaondoka kwenye maisha yangu kwa zaidi ya miaka 2 na kitu au 3. Kwa sababu jinsi nilivyokuwa katili. Kwa nini nilikuwa katili? Dhambi ilivyokuwa imenijaa. Mizambi imenijaa mimi, mizambi. Mtoto nikimwangalia naona dhambi. Piga, piga mpaka mtoto akaamua aondoke. Akaona akienda kukaa kwa babu yake atakuwa salama. Siongei hadithi, naongea maisha niliyonitokea mimi. Nasikia kulia nikisema haya maneno kwa binti yangu. Angekuwa binti bora sana kama ningesikia haya maneno ya uzima tangu mwanzo. Ningesikia no, yeye angekuwa binti bora mno. Angekuwa binti bora mno. Sasa male maneno ya mauti nilikuwa nayasikia ndio yalikuwa yananifanya naishi naye wewe mtoto kwa jinsi hiyo, kwa jinsi hiyo. Lakini namshukuru Mungu, hivyo ilivyotokea ilitokea, ila leo kwa kuyasikia haya maneno ya uzima, nao watoto wengine ambao wanakuja. Mmoja mdogo yuko darasa la 5, mwingine yuko form 4. Sikumbuki mara ya mwisho lini nimempiga yule binti wa form 4. Sikumbuki. Sikumbuki huyu, yani huyu wa darasa la 5 naye sikumbuki nimempiga lini mara ya mwisho. Lakini nimekuwa tunaongea nao maneno haya ya hekima, maneno ya uzima, kuwaambia jinsi walivyokuwa wa haki. Siwaambii tena jinsi walivyokuwa wa dhambi. Siwaambii tena jinsi wanavyokosea.
And they are very bright.
Very bright. Wana akili. At least sasa hivi ndio naanza kumvuta huyu binti yangu, ni mkubwa. Sasa hivi ndio head wa music department Top Television, ni mkubwa, amemaliza chuo. At least sasa hivi ndio najaribu sana kumvuta binti yangu, kumuonyesha jinsi ninavyompenda. Guys, we need to change. Tunataka tubadilike jinsi tunavyowaza, jinsi tunavyoviangalia vitu. Alafu huwezi kubadilika usipoanza kubadilika kutoka kwenye roho. Yaani kwenye roho, roho inaongozwa na hivyo vitu viwili tu, nuru na giza. Ndio vinaongoza roho. Yaani vile vitu vinavyokuongoza mle ndani, ikiwa nuru, familia yako yote utaiongoza kwa nuru. Hadi mkeo, mume wako utamuongoza kwa nuru. Lakini ikiwa giza, familia yako utaiongoza kwa giza. Hadi mkeo na mmeo utamuongoza kwa giza.
Yes, sir.
Nimesema mimi mwanaume nishasema sasa. Yaani giza imejaa.
Giza. Let's go for a change. Hebu tubadilishe tuone. Tubadilishe tu jinsi tunavyo, tubadilishwe nia zetu. Warumi anasema 12, tubadilishwe nia zetu.
Nia zetu tugeuzwe.
Tugeuzwe. Yaani tufikirie kwa upya, tufikirie kwa namna ya Kristo. Anasema kama vile na waona hapo wote, kama kweli ninyi mlikufa pamoja na Kristo. Yaani maana yake mlimwamini Kristo.
Yeah.
Kama kweli ninyi kweli mmemwamini Kristo na mkafa pamoja naye na mkafufuliwa naye. Sasa anza kuwaza yale yaliyo juu Kristo alipo.
Yes sir.
Kristo anawazaje?
Yeah.
Yaani Kristo anawazaje? Kristo anawazaje? Kristo anawaza haki tu. Kila mtu anayemwangalia huyu ni mwenye haki.
Yeah.
Mwanamke mzinzi kabisa ambao watu wameshuhudia tena, Bible inasema walikuja grupu.
Yeah, ndio.
Si ndio?
Eh, wamshika.
Bible inasema walikuja grupu, wameshuhudia kwamba huyu ni mzinzi. Lakini the way Kristo anavyowaza, aliwaza tofauti. Na sisi tunatakiwa tuwaze hivyo. Juzi siku mbili hizi. Siku mbili hizi kabla sijaondoka. Hatujaondoka da. Kuna pale kiwandani kuna fence ile ya senyenge hivi namna hii. Alafu kwenye sehemu moja kwenye fence kuna vyuma vingi vya stainless steel. Machuma mengi sana ya stainless steel. Sasa yale machuma ya stainless steel ni chuma ambacho ni cha thamani kubwa sana. Sasa vimejaa pale, viko vingi sana. Kwa mtu yote anapopita pale anaviona vinamtia tamaa. Vinamtia tamaa. Sasa kijana mmoja akapita pale, kukawa kama na tundu, akakosea akaingia mle ndani. Ha? Akachukua vyuma vya stainless steel akavibeba. Akachukua limoja likubwa kama le kilo 10 hivi na kitu. Stainless steel plate akabeba na bomba moja la galvanized iron. Akaanza kutoka nayo. Wakati anatoka kijana mmoja akamuona, wakamkamata wakamleta kiwandani. Mimi niko kule Top TV. Na mtu mmoja akaja akaniita, "Bwana pastor, kuna mtu kule amekamatwa alikuwa anaiba ndani kiwandani." Ah, basi nitakuja ngoja. Nikamaliza pale vitu, nikarenda, nikamkuta kule kamanda Machichi kashamweka chini. Yuko shemeji yangu moja ni kamanda bwana. Ashaanza kumpa za kijeshi. Yaani nimemkuta yule jamaa amechakaa. Hivi unajua amechakaa. Yaani amechakaa. Yaani nilivyomwangalia nikaingia huruma kama vile Yesu alivyomwangalia yule mwanamke. Yaani nikamwangalia. Nikamwambia useme umeiba mara ngapi? Hapa. Yaani sio huko, hapa umeiba mara ngapi? Kama uiba hapo, sisi tunapoishi ni karibu na Stakishari Polisi. Stakishari Polisi ni kituo ambacho kinaogopwa nchi hii. Ukipelekwa pale una shida. Basi akawa anasema tu nimeiba mara ya kwanza, mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nilisema bana, kama atasema ameiba mara moja au zaidi ya mara moja, basi mpelekeni pale kituoni. Sasa yule kamanda wa kijeshi akaendelea kumpa mazoezi ya kijeshi. Hakuwa na mhukumu, ila alimpa tu mazoezi ya kijeshi. Yaani zile chuma alizokuwa ameiba, anambia piga magoti, piga juu ya chuma, afu zishike hizo chuma namna hii, afu hamna kushusha. Afu haya, zibebe sasa hivi, anza kutembea kama chura sasa. Tembea. Yaani yule jamaa ametepeta. Lakini ile hali sijui, yani mimi kila nilipokuwa namwangalia, yani namwangalia hivi Kristo angesemaje kwa huyu mwizi? Hivi Kristo angesemaje? Nikamuita tu Ana, nikamwambia bwana njoo. Nikamwambia mimi naenda ofisini, ila akishamaliza mazoezi mwachieni aende. Yaani tubadilishwe tu. Yaani yeyote utakayemkuta amefanya kitu chochote, hebu kaa katika mkao huo kwamba hivi Kristo angesemaje? Yaani kama kweli tulikufa na kufufuka pamoja na Kristo, tuwaze yale ya juu Kristo alipo. Kristo angesemaje? Yaani Kristo angesemaje kwenye hii hali? Musa tunajua ambacho angesema kwamba mtu huyu aliyokamatwa katika tendo la wizi afanye nini? Apigwe, auawe. Musa angesema hivyo. Lakini Kristo angesemaje? Ni kuhusu ha? Kristo angesema nenda bwana. Ila kuna mmoja akasema lakini alisema nenda ila usitende dhambi tena. Hivi unajua kwa nini alisema nenda usitende dhambi tena? Unajua kwa nini alisema nenda na usitende dhambi tena? Kwa sababu dhambi ilikuwepo.
Yeah.
Wakati anazungumza na yule mwanamke anamwambia nenda usitende dhambi tena, dhambi bado ilikuwepo Uyahudini. Dhambi ilikuwa bado haijaondoshwa. Na kumesema tu usitende dhambi tena, anasema usitende dhambi tena yasije yakakupata makubwa kuliko haya. Kwa nini? Anajua dhambi inaweza kufanya nini.
By then dhambi ilikuwa bado na nguvu. Ila leo huwezi kumwambia mtu usitende dhambi tena. Angetokea leo Kristo asingemwambia yule mwanamke usitende dhambi tena. Kwa sababu gani? Ishaondolewa. Sasa dhambi imebaki wapi? Dhambi imebaki vichwani mwetu. Dhambi imebaki vichwani mwetu. Tunavyowaza, yani tunavyotazama mambo ndio kuna dhambi. Ila kwa Mungu hakuna dhambi. Kwa sababu jana tumesoma hapa Waebrania 10 anasema Mungu hakumbuki dhambi Haya ni maneno amesema yeye.
tena.
Yeye hakumbuki dhambi. Sasa anataka na sisi tuwe kama yeye. Kwa nini anasema sisi na yeye ni mmoja? Anasema Baba, maombi yangu ni haya, wawe wamoja kama sisi tulivyokuwa
wamoja.
Unakuwaje mmoja na Mungu? Hebu fikiria wewe, unakuwaje mmoja na Mungu? Ndio anavyotaka, anataka wewe uwe mmoja na yeye. Unakuwaje mmoja na yeye? The way unavyowaza. Hataki mmoja wa mwili kwa sababu yeye hana mwili. Yeye ni spirit. Anataka wewe spirit yako na spirit yake iwe mmoja, mkae pamoja, muwaze pamoja. Yeye akumbuki dhambi tena. Alafu na wewe anataka ukae hapo hapo kwamba na wewe ukumbuki dhambi. Ndivyo anapotaka wewe ukae.
Kabisa.
Hapo ndipo baraka. Tumezungumza kwamba tunazungumza tu habari ya maisha ya kawaida na kufanikiwa na vitu kama hivyo. Hakuna mtu anayeweza kufanikiwa akiwa na dhambi. Mmoja hayupo. Mmoja hayupo, brother. Ila akiwa hana dhambi, yupo katika line ya kufanikiwa. Na kutokuwa na dhambi sio kwamba kufanya au kutokufanya. Unawaza nini? Yaani unawaza nini kichwani kwako? Ndio inakuambia una dhambi au huna dhambi. Ndugu yangu mmoja akamwambia jamaa mmoja tulikuwa naye pale, akamwambia bwana, unajua wewe hata ule weusi wako unaonekana ni kwa sababu jinsi unavyowaza dhambi. Hivi ni sio huyo? Anambia unajua hata wewe weusi ulionao ninavyouona ni kwa sababu unawaza dhambi sana. It is true, ngoja niwaambie ni kweli. Ukianza kuwaza haki hadi muonekano wako utabadilika.
Una change. Na kwa mwangavu.
Yaani ukiwa mtoto wa kike, msichana, mama, kila mtu atajua kwamba na atakuuliza kumetokea nini? Yaani ule muonekano wako utabadilika. Ukiwa hata mwanaume, ule muonekano wako utabadilika. Kuna mzee mmoja mara ya kwanza tumeenda Mwanza, tulikutana naye yule mzee. Mimi bwana, mimi sikujuaga, mimi nilikuwa namjua yule mzee ni babu, unajua. Yaani ile siku ya kwanza amekuja nikajua huyu mtu ni mtu mzima sana. Yaani alikuja amechoka. Yaani amechoka, amechoka, yaani amechoka, yaani unamuona kabisa huyu amechoka, ni babu. Hata siku ile shikamo yangu ilitoka katika level ya babu, sio katika level ya mtu mzima. Unajua kuna mtu mzima anamwambia shikamo. Yaani yule ni kuja shikamo babu. Babu. Ila leo tumeshaenda Mwanza kama mara 5. Leo ukikutana naye, kumbe sio mzee. Ni ile hatia iliyokuwa ndani yake. Na alizungumza kwenye Top TV. Akasema ni ile, yani ile hatia iliyokuwa ndani yangu ndio kumbe ilikuwa inaninyonya, inaninyong'onyesha na kuwa kama mzee. Kumbe wewe ni kijana. Roho. Mtu mmoja alikuwa ajiwakilishe mbele za Mungu, mbele za mfalme, akiwa mrembo na mtanashati, ili mfalme apendezwe naye. Na mfalme akatoa kila aina ya chakula chema ili watu hao wale wapendeze, watokee mbele ya mfalme. Umeshasikia hiyo hadithi?
Yeah.
Ila mtu mmoja akasema, hapana, siwezi kula vyakula vya mfalme afu ndio nitokelezee mbele za Mungu, za mfalme, afu nionekane niko mrembo. Hapana, mimi nitakula chakula kilicho duni kuliko vyote, alafu nitatokelezea mbele ya mfalme. Alikula mtama na nini?
Yeah, alikuwa mtama na maji.
Mtama na maji tu. Asubuhi anakula mtama na maji, mchana anakula mtama na maji, na jioni anakula mtama na maji. Wale kule asubuhi wanagonga mayai, wanagonga nini? Yani hivyo, yani hivyo, yani hivyo. Afu siku ya kutokelezea mfalme hakuwaona wote, akaona yule aliyekula mtama na maji. Wewe unafikiri alikula nini? Alikula maneno.
Haya maneno yana uwezo wa kukubadilisha hapa, kuonekana tu hivi. Yaani unavyoonekana unabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ile fikra imebadilika.
Yes, sir.
Fikra ina present mwili wako wote. Yaani wewe muangalie mtu alivyo, ina present fikra yake.
Wote. Kabosa. Yeah.
Kwa nini ukiingia tu kwa daktari anakuambia inaonekana unaumwa sana. Hivi nini kinamuonyesha unaumwa sana? Uso wako. Kwa sababu uso wako una present fikra ulionayo. Mtu akichukia unamwangalia kwenye uso, mtu akifurahia unamwangalia kwenye uso. Sasa imagine fikra ya mtu imekaa katika namna ya masikitiko, anasema ajuae sikitiko. Imagine mtu ajuae sikitiko, sasa ndio sura yake masaa 24. Yaani hiyo sura inafika mahala inazoea kwamba ndio mkao wake.
Yeah.
Ushakutana na watu yani ndio mkao wao hiyo sura. Anasema kwani wewe vipi unalia? Anasema ndio nilivyo. Sio ndio alivyo. Fikra alionayo ndani yake. Yaani kila wakati utamkuta. Yaani mpaka anafika mahala sura yake inakuwa hivyo, au amefurahi kila wakati amekaa hivyo. Kwa sababu ya ile fikra alionayo ndani. Sasa Kristo anataka tubadilishe fikra zetu. Jamaa huyo alinifurahisha jana, anasema ubadilishi dini. Unajua kama kuna watu wengi sasa hivi wanaogopa huyu amekuja na dini mpya. Brothers, hatujaja na dini mpya. Tumekuja tu na fikra mpya.
Fikra mpya sana.
Yaani tunataka tu muwe na fikra mpya.
Come on.
Hatujakwambia ubadilishe dini, uwe kwenye dini yako hiyo hiyo, ila uwe na fikra ya Kristo.
Yeah.
The mind of Christ.
Yeah.
Mind ya Christ inasema nini? Ndio hiyo tunataka ukae hapo. Utembee hapo, afu uone vitu vinavyotokea. Uone hii Isaya tuliyoisoma hapa, anasema watakuita mtakatifu wa Bwana. Watakuita Sayuni.
Sayuni.
Watakuita Sayuni. Kwa kubadilisha fikra. Tubadilishe fikra, tusibadilishe dini. Naomba. Yaani hata huko kwenye TV kama kuna mtu ananisikiliza ni Muislamu, usibadilishe Uislamu brother, badilisha fikra. Weka fikra ya Kristo. Uwe Muislamu ila fikra ya Kristo ikae ndani.
Kabosa.
Fikra ya Kristo. The spirit of Christ. Yaani sio swala la dini. Unajua afu dini, unajua Mungu hajui eh? Hajui dini. Yaani ukimwongelesha dini anakuuliza hiyo nini? Hiyo dini gani? Ndio kitu gani? Hajui. Hajui dini.
Yeah.
Ila anajua fikra.
Fikra
Kuna kile chama kikuu kile kinasemaga zidumu fikra za nani?
za mwenyekiti
Zile chama kikuu. Si ndio?
Yeah.
Hawasemi kidumu chenyewe chama. Zidumu fikra za mheshimiwa.
Yeah.
Kwa sababu zile ndio mambo yote. Ile chama ni dini. Kwa hiyo kinachodumu sio ile chama, fikra.
Ila ni fikra.
Fikra ndio zinasababisha kile chama kidumu.
Go deeper.
Kwa hiyo hata wewe nataka fikra za Kristo ndio zikae kwako, alafu kila kitu chako kinabadilika. Kila kitu, yani utashangaa, yani kila kitu kina change tu. Kila kitu kinaenda sawa tu. Kwa sababu tu ya kubadilisha ile fikra. The way you think, the way unavyoangalia vitu, yani vile unavyoviangalia, vile unavyofikiria, yani ndivyo. Hamna uchawi, hamna maombi, hamna nini, ni vile tu unavyowaza. Utajikuta hata ile sehemu unayofanya kazi, yani yule mtu amebadilika. Yani management imekaa kule inaongea, yani inakuongelea wewe. Hivi yule mtu jamani, nyinyi mmemwonaje yule? Jamaa yani amebadilika. Nafikiri position fulani itamfaa. Mwanzo ulikuwa unahangaika na maombi. Unafunga, unafanya nini? Hamna kitu kinatokea. Lakini unajikuta umebadilisha tu fikra, watu wanakuongelea kwenye management. Bwana yani sasa yule atatufaa pale. Hebu jaribu kuongea naye. Yaani watu hadi kuongea na wewe wanaogopa. Hebu jaribu kuongea. Mind of Christ.
Kabosa.
Yaani the only way kubadilisha kila kitu. Mama, kubadilisha kitu nyumbani kwako ndani. Acha kupambana na mmeo.
Acha fikra sawa.
Badilisha fikra. Yaani badilisha fikra yako. Yaani jinsi unavyomtazama. Yaani afai, yani kapinda. Yaani kapinda. Badilisha fikra jinsi unavyomtazama kwamba amenyoka. Badilisha afu utaona anavyobadilika. Sema lakini mama fulani umechange siku hizi. Eti mimi sijui hayo. Fikra zimechange. Hello.
Amen.
Fikra ni kile unachokiwaza moyoni mwako na kukisema. Ndio maana nasema basi na maskini aseme yeye ni nani?
Tajiri.
Unabadilisha fikra kwamba wewe ni maskini kabisa, ila unabadilisha fikra, unasema mimi ni tajiri. Ya, wewe umenena vyema. Hebu nipe bwala kwanza. Unajitoa ufahamu. Anasema Waswahili wanasema unajichetua yani.
Unachetuka tu, yani unajitoa tu kwamba mimi sio maskini, mimi tajiri. Afu huna nguvu kabisa. Let the weak say I am strong. Wasio na nguvu waseme wana nini? Unajichetua tu kwanza, mimi nina nguvu. Afu huna kitu, unajua. Hiyo ni fikra. Mindset. Kwa hiyo ndugu zetu wa Urambo, tulicholeta sisi ni hicho tu. Naomba muende muambie ndugu zetu huko. Wengine nasikia wameambiwa tumeleta dini. Hatujaleta dini. Hatujaja kumbadilisha mtu hata mmoja kwenda kwenye kutoka dini fulani kwenda dini fulani. Tumekuja kuleta fikra mpya ya Kristo Urambo, ambayo hii fikra mpya ya Kristo ikija Urambo itabadilisha kila kitu Urambo. Yaani Urambo inakuwa kitu kingine. Yaani kitu kingine kabisa. Kwa sababu ya hii mindset. Na Urambo yote inakusubiri wewe. Yote Urambo yote inakusubiri wewe kubadilisha tu fikra yako. Na yote itatana kutoka huko kwenye giza na ikielekea kwenye nuru. Amen. Nawapenda sana Urambo. Tukutane kesho tuendelee na mambo.